Mheshimiwa Rasi mkoa wa Kusini Unguja, wazazi wangu, kaka zangu, ndugu zangu kutoka katika mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini, katika kijiji cha Bwejuu, maofisa waandamizi wa KMKM mliopo, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Komodoo leo amekuja hapa kukabidhi au kutimiza ahadi ya serikali kama tulivyozungumza hapo awali siku ya tarehe 21 mwezi wa 12 2021, chini ya uangalizi wako, chini ya maelekezo yako, tulishauriana tukaona kuna kitu tuahidi na imefikia. Ulikuwa mara nyingi kunisisitiza kwamba Komodoo kuna kitu tukizungumza, tuone tukitafutie ufumbuzi wake, na leo imefikia wakati wa kutekeleza ahadi ile, kuonesha kwamba tunapoahidi tunatekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwaombe wananchi wa kijiji cha Bwejuu, kwanza life jacket maana yake kwamba ni mwokozi wa maisha yako. Ile life ni maisha, kwa hiyo ni uhai. Kwa hiyo usidharau, ukiiona ni nyepesi, lakini inaweza ikaokoa au inaweza ikasaidia kuleta furaha ndani ya familia. Kama fulani kama si life jacket tungemkosa. Kwa hiyo ni furaha ndani ya familia. Kwa hiyo tungeshauri tuitumie kwa kila mmoja wetu atakayepata hiyo, kwa wale walengo tunakusudia, basi tuitumie, tusiamini vifua vyetu.
Kwa mkoa wetu wa Kusini Unguja, wazee wangu wa Bwejuu, makamanda waandamizi mliopo katika shughuli yetu hii, salamu alaykum. Na mie nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia leo hii tukaweza kukutana katika shughuli yetu hii muhimu na adhimu. Kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba tarehe 21 Disemba 2021 tulifika katika maeneo ya Bwejuu kufuatilia maagizo ambayo tulikabidhiwa rasmi na serikali yetu ambayo wizara yetu, ili tuje na Bwejuu tuzungumze na kamati ya watu wa Bwejuu tufike pazuri ili tuweze kuilinda bahari yetu vizuri. Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana wenzetu wa KMKM kwa kutekeleza maelekezo ambayo tumepeana kwa siku ile. Siku ya tarehe 21 tuliweka ahadi mbili kubwa. Kamanda Msingiri alizungumza kwamba tutatoa haya ma life jacket 20 ili kuweka usalama katika wale wavuvi wetu ambao wanavua katika bahari ile ya Bwejuu. Nikafanya wasiwasi lini utaitimiza ahadi ile, lakini wakati tunawasiliana akanieleza kwamba leo hii atakuja rasmi kuikabidhi ile ahadi ambayo ameiweka kwa siku zile. Mimi nimshukuru sana, nimpongeze sana kamanda kwa ahadi yake Komodoo kwa kutimiza ahadi ambayo tuliiweka tarehe ile 21, na leo hii tunakabidhi wenzetu wa Bwejuu ile ahadi moja ambayo tumeiweka. Tuliweka na ahadi ya pili, tulisema kwamba kwa vile kuna mambo ya kimsingi ambayo pale yametokea na sisi tayari tuna mgao wa hizi boti za uvuvi zisizopungua 70 na 70 katika mkoa wetu, nimeahidi kwamba ile kamati ya uvuvi ya Bwejuu, na kwa vile wana sifa zote, nitawakabidhi rasmi hizi boti pale ambapo zitafika katika mkoa. Na
Kwa niaba ya jumuiya ya watu wa Bwejuu, nikiwa ni mlezi na mshauri wa kijiji cha Bwejuu. Kwanza Tunashukuru utendaji wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tunashukuru ukweli na nia ya kuendeleza kazi za KMKM kama alivyozitoa ndugu yetu Komando. Sisi kijiji cha Bwejuu tunaandaa na tunaelekea kwamba kiwe kijiji cha mfano kwa vijiji vyote vya Unguja na Pemba, na tutachukua nafasi ili mfano uwe mkubwa na tuwe karibu na ndugu zetu wa KMKM. Tutachukua nafasi kumwambia Komando tuna kikao nacho na yeye ofisini kwake, tutakuja wajumbe wawili.